Ajili ya kujifunza masuala mbalimbali. Leo tunajifunza nini katika Akili za Maisha na King Chavala? Ni masuala ya muda. What?
Wakati.
Wakati. Waswahili wanasema what?
Wakati.
Sasa mimi sitaki kuelezea masuala mengi sana kuhusiana na wakati au huo muda ni nini, una faida gani kwenye Akili za Maisha. Karibu sana King Chavala, 101.9 ndio hii hapa na huu ndo muda wako.
Kwa kweli nashukuru sana na asante sana kwa nafasi hii ya kuongea na wewe msikilizaji popote pale ambapo unasikia, na utambulisho umetoshea na sina haja ya kuongeza chochote. Siku ya leo imempendeza Mungu tujifunze na kuambaambaa kwa sehemu kwa habari ya muda, kwa habari ya wakati. Inawezekana ni jambo ambalo unalifanya, unalisema, unalitaja ama unalitumia, lakini ukweli tunahitaji maarifa ya kina kwa habari ya wakati. Wakati ni nini? Wakati ni kipimio, ni kipimio kidogo kabisa cha maisha, cha majira. Wakati ni kipimio kidogo kabisa cha majira au cha maisha. Ni kipimio kwa maana gani? Kila ambacho tunakifanya huwa kina vipimo tofauti tofauti. Uchumi una vipimio, umri una vipimio, uzito una vipimio, na maisha yenyewe pia kadri siku zinavyokwenda, kipimio cha chini kabisa ambacho kinaweza kutafasiri wakati, kinaweza kutafsiri mwendelezo wa maisha kinaitwa wakati. Wakati ni kitu ambacho nitasema kwa lugha ile ambayo kila mtu ataelewa, sio ile lugha ya kutafuta ya kina. Wakati ndio unasema saa, wakati ndio unazungumzia habari ya siku, wakati ndio unazungumzia wiki, mwezi, mwaka, muongo, alafu karne, alafu millennium. Huo ni wakati. Na tunaona kwenye mambo mengi tunayoyafanya kila siku tunaweka tarehe. Tarehe ya leo, muda wa saa ngapi. Huo ndio wakati. Sasa kwenye vitu hivi viwili kuna kitu tunaita wakati, alafu kuna muda. Ni vitu viwili tofauti. Ama majira na wakati. Majira ni nini? Majira ni mkusanyiko ama kipindi fulani ambacho kina tabia zinazofanana ama kina mlengo unaofanana ambao ndani yake kuna wakati, kwa maana ya siku au saa au wiki. Kwa mfano tukizungumzia majira ya baridi, hayo ni majira ya baridi. Sasa majira ya baridi kila mahali yako kwenye muda wake. Ukiwa Mbeya kwa mfano, majira ya baridi ni mwezi wa 5 mpaka wa 7 hivi. Lakini ukienda kama Ulaya, majira ya baridi sasa hivi na kwenye baridi mpaka kwenye mwezi wa 3 wa ngapi hapo. Ukienda Alaska muda wote ni majira ya baridi. Lakini pia ukizungumzia majira ya vuli, majira ya masika, majira ya mvua, hiyo yote tunazungumzia majira. Lakini pia kwenye wakulima wana majira ya kupanda, wana majira ya kupalilia, wana majira ya kuvuna. Kama ni makuzi ya mwanadamu, kuna majira ya utoto au mimba, kuna majira ya utoto, kuna majira yanayoitwa nini ile? Foolish age, umri wa kukomaa na kubalehe, lakini pia kuna majira ya utu uzima, alafu kuna majira ya uzeeni. Yote haya ni majira. Kwenye biashara kuna majira ya kuanza biashara, kuna majira ya kuwa katikati kwenye kilele, na kuna majira ya kuwa jioni kwenye biashara. Yote haya ni majira. Lakini yote haya yanapimwa na kitu kinachoitwa muda. Na naamini kila mtu anaifahamu saa. Saa ndio inatuzungumzisha kwa habari ya muda. Na tunaona kuna sekunde, tunaona kuna dakika na kuna masaa. Na kuna nadharia nyingi za kuhusu muda ambazo tunazo kwenye mtaa na kwenye maisha ya kila siku. Wengi wanasema unaweza ukaudhibiti ama ukajifunza kuhusu muda ama ukausimamia, wanasema time management. Lakini mimi niko hapa kukuvunja moyo kwa moyo unyenyekevu kwamba hakuna kitu kama hicho kinaitwa time management. Chochote ambacho unaweza kukimanage ama kukisimamia ni kile ambacho unaweza kukidhibiti. Muda hauwezi kuudhibiti. Saa yako ikiharibika, muda unaendelea. Ukiamua uache kufanya shughuli, muda unaendelea.
Muda ni kama mto unaotiririka. Wewe unapoenda mtoni kuchota maji, unachota kwenye ndoo yako, lakini hauzuii mto kuendelea kwenda, kwa sababu mto utaendelea tu kwenda na yale maji hujui yalikotoka. Hata kwenye upande wa muda ndio hivyo hivyo, hakuna anayeweza kumanage time. Una manage your activities, una manage shughuli zako zitoshane kwenye muda. Kama ulikuwa unaoga dakika 20, ukisema time management, maana yake oga dakika 5 ukomboe muda. Kuna watu wanasema sasa, jana sikulala nafidia leo. Huo ni uongo mwingine ambao walikuwa wanadanganya watu. Hauwezi kufidia muda uliopoteza jana kufidia leo. Unautumia muda wa leo kwa kisingizio cha muda uliopoteza jana. Kwa hiyo muda ukipita umepita, huwezi kufanya chochote. Kwa nini? Muda wenyewe pia hata haukuumbwa. Vitu vyote viliumbwa, lakini muda haukuumbwa. Mungu alisema na iwe ardhi na mbingu, toka kwenye mwanzo kabisa, na iwe mbingu na nchi. Akasema, aliyosema akasema ikawa siku ya kwanza. Kwa hiyo muda wenyewe ulikuwepo kama kipimio. Mungu mwenyewe alijiwekea kipimio anapofanya uumbaji, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya sita akaumba mwanadamu, ya saba akapumzika, akawa amefurahi. Natokea hapo na sisi tumetokea kutokea hapo. Kwa hiyo muda haukuumbwa. Kama muda haukuumbwa, maana yake huwezi kuudhibiti. Unaweza kudhibiti hela iliyo mfukoni mwako kwamba utumie hii nyingine uiache, lakini muda uko vile vile. Sasa hii ni shule muhimu sana kwa kila mtu kujua kwamba kitu ambacho kiko tu pale kwa asili lazima uwe na nidhamu wewe ya kuhakikisha unaendana nacho wala haugombani nacho. Kitu ambacho kiko pale kwa asili, jitahidi sana, hakikisha haugombani nacho, ila unaendana nacho, kwa sababu chenyewe hakitafanya hakizuiliki, hakibadiliki, hakivunjiki wala hakipotei. Kimsingi wewe utapotea na kitabaki pale pale. Viko vitu vya namna hiyo. Wale ambao wanasali, ningesema pia neno la Mungu, neno la Mungu, muda, hivyo ni vitu ambavyo huna haja ya kugombana navyo, vipo tu pale, utavikuta, utaviacha. Ni kwamba unakubaliana navyo ama utaki. Ndashangaa leo mtu anaweza kukutana na watu wengine akisema anataka kuimanage oxygen ama hewa anayovuta, iko tu pale. Hakuna mwanadamu anaweza kumanage oxygen. Ni kwamba tu kwenye mahospitali ukiwa umepata hali ngumu, wanailazimisha kuingia ndani yako kwa mipira kule ICU, lakini sio kwamba ile oxygen ndio ile ya Mungu. Ile ni ya kuitafuta, ila hii ya Mungu hii ipo tu, hii oxygen ipo tu. Sasa ni sawa na muda, muda uko vile vile. Sasa kwa nini ni muhimu kujifunza muda? Kwa nini ni muhimu sana kujifunza muda au kuangazia muda? Tunapozungumza akili za maisha, kama kuna kitu cha muhimu sana mtu anapaswa kukizingatia ni kuzingatia kuhusu muda, ni kuangalia muda, ni kuheshimu muda. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu nimesema napenda sana kutumia pia na maandiko. Nitasoma kwenye Biblia Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17 unasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Muende mkiukomboa wakati. Ni muhimu sana kufanya mambo mkiukomboa wakati. Nitoe mifano tu miwili midogo. Daktari anayetibu watu akiitwa hospitali kwa dharura kwamba kuna mgonjwa yuko hospitali, yule mgonjwa anaweza kupona kwa sababu daktari amekwenda haraka. Akisema tu atakwenda kwa sababu anaenda, ataweza kukuta yule ashafariki. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu viko ndani ya wakati. Kwa hivyo atakwenda ndio, lakini anapaswa aende ndani ya muda. Wale wanaosafiri kimataifa ama ndani ya nchi, unaposafiri ukichelewa tu dakika kadhaa, ndege imekuacha.
Na una hela yako imeenda na hakuna kurudishia. Sasa kama kwenye vitu hivi ambavyo vinahusu tu maisha, nimesema tu kuhusu maisha na kuhusu safari, unatunza muda. Mtu ukitaka kufanikiwa uwe na hiyo nidhamu ya kutunza muda kwenye maisha yako binafsi. Uwe na hiyo nidhamu ya kutunza muda kwenye maisha yako binafsi. Na maandiko yamesema waziwazi, mtu yoyote anayechezea muda ni mjinga. Mtu yoyote anayechezea muda hana hekima. Anayechezea muda huyo ni mpumbavu, hawezi kufanikiwa, kwa sababu vitu vyote vimefungamanishwa na muda. Wakati wenzako wanapanda, wewe ukajivutavuta, ukipanda wakati mvua zimeisha, hautavuna. Wakati wenzako wanavuna, ukichelewa kuvuna kwa sababu tu unaifanya na kiburi, hautavuna. Wakati wenzako wanauza bei ikiwa juu, ukajifanya wewe hamnazo, hautauza. Sawa sawa. Hata unaposafiri ukijifanya unaenda stand kwa saa yako, hautasafiri, labda kama unasafiri binafsi. Kwa hivyo muda ndio kipimio kidogo sana ambacho kinamfanya mtu yeyote afanikiwe, kwa vile anavyouzingatia muda, kwa vile anavyouheshimu muda, kwa vile anavyoutunza muda. Sasa kwenye mambo ambayo ningetamani kusema leo, jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, tunza muda wako binafsi. Tunza muda wako binafsi. Hayuko mtu ambaye atakusaidia kuutunza muda wako. Hakikisha unatunza muda wako binafsi. Nikisema kutunza muda wako binafsi, ninasema muda wa jumla wa maisha, lakini pia ule muda wa jumla wa maisha ugawanye kwa kila siku. Mtu akiamka asubuhi akifanya shughuli zake huwa anadhani na muda mwingi sana, lakini nikwambie muda haunalo. Nikupe tu mahesabu madogo madogo tu.
Ndio.
Tuseme unaishi miaka 60, yani ndio mwaka ambao Mungu amekupa. Kwa siku unalala masaa 8. 8 ni moja ya tatu ya 24. Kwa hivyo kwa miaka 60 unalala miaka 20. Hapo tuko sawa sawa? Sawa sawa.
Yaani sawa sawa.
Kama utaishi miaka 60, Mungu akupa neema hiyo.
Eh.
Kama kila siku unalala masaa 8, kwa lugha nyepesi, maana yake unalala miaka 20. Kwa hiyo imebaki 40.
40 hiyo ndio imebaki. 20 yote umelala.
Umelala. Ehe. Kama wewe kwenye mashughuli mengine ya umbea, kupoteza muda kwenye mitandao ya kijamii, kucheza na TV, kama unaangalia kwa wastani wa masaa 4 kwa siku, unaupoteza huo muda kwenye simu, kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii kwa wastani wa masaa 4. Kwa miaka 60 unatumia miaka 10 kushinda kwenye mitandao ya kijamii. Sawa sawa. Kama kuoga kwako, kula, kutembea na unayoyafanya huko mtaani ni wastani wa masaa 2 labda kwa siku. Kuoga asubuhi, kunawa, kutembea, kuvaa nguo, kunyosha. Kama ni wastani wa masaa 2, ni dhahiri kwamba kwenye miaka 60 wewe unafanya miaka 5. Unaoga na kupiga mswaki na kufua kwa miaka 5. Sasa swali, unatumia muda kiasi gani kufanya mawazo na mipango ya maisha yako kwa zile ndoto ambazo unazo? Unaweza kufikiri labda mingi sana mrefu. Sasa kwenye hii miaka 60, toa 20 ya kulala, imebaki 40, toa 10 ya kuzurura kwenye mitandao, imebaki 30, toa hii 5 ya kuoga kula, imebaki 25.
30, 25.
Hii miaka 25 yenyewe hii hapa. Na yeye sijaisemea. Kuna saa hufanyi chochote, upo tu, yaani unakuwa umejilalia tu mchana, bila sababu za msingi, unazurura zurura tu, umekaa kuna sijui kuna mpira umeenda, kuna hiki umeenda kuangalia. Unafanya mambo mengi mengi hapo ambayo hata haeleweki. Unaenda na watu ambao hata hawajakuagiza, unawafuata watu mahali ambako hata hukupanga, unashinda kwenye vilabu, unashinda kwenye magenge. Unaweza ukajikuta kwa siku unatumia masaa 5 kucheza tu kwenye haya majukumu. Hii ni kama miaka 12 hivi. Kwa hiyo ukajikuta kwenye maisha yako yote miaka ambayo unayo ya maendeleo labda ni miaka tu 10, ambayo hiyo miaka 10 ndio ambayo hiyo uwaze na utekeleze unachokiwaza, ufikiri na utekeleze. Una ndoto ya kuwa mwimbaji, una ndoto ya kuandika kitabu, una ndoto ya kufanya biashara, ni miaka hii tu 10 kwa wastani. Na yenyewe inaweza isifike kwa sababu Tunachezea muda sana. Ukitaka ujue jinsi ambavyo unachezea muda wako, angalia kuanzia asubuhi. Unaamka saa ngapi wewe? Lakini mbili, unatumia muda gani kwenye shughuli zako? Yaani kuoga, kupiga mswaki, kunyosha, unatumia muda gani? Kama haitoshi, unapokula unatumia muda gani? Unaposafiri unatumia muda gani? Sababu hizi ya usafiri, unaweza kuwa unaenda da unarudi ni masaa 12 hayo. Sasa kama unasafiri mara nyingi unafanya biashara hapa, maana yake anza sasa fanya biashara anasafiri miaka labda 10 anasafiri tu kwa sababu ya kufuata bidhaa na kurudi. Sasa lazima ujifunze kukomboa wakati. Unafua, unakuwa unapiga story. Unafua wewe labda tu ni nguo mbili, masaa mawili yani unafua unajinyoosha, unafua yani hapo tu kila weekend. Kwa hiyo ukipiga mahesabu unaona muda unapotea sana. Muda unaokaa kufikiri ama kuwaza haupo. Yaani nishangaa tu miaka miwili mitatu ndio unayowazia maisha. Halafu unatamani kuwa bonge la mtu wakati unachezea muda. Sasa nimesema tu picha ya jumla. Lakini unapoanza kutunza muda binafsi, inaanza kwa wewe unaamka saa ngapi asubuhi. Mtu anayeanza siku mapema, siku yake ni njema sana. Lakini unafanya mambo yako kwa uharaka kiasi gani? Mtu ambaye yuko sharp hapotezi muda. Kuoga ataoga haraka haraka, atanywa chap chap na afanye vitu kwa kuzurura zurura. Huwa natumia mfano mmoja mwepesi kabisa. Wale wanakaa kwenye mageto. Unaamua kupika chai nyumbani kwako. Unawasha jiko, gesi inawasha, unaweka maji, unagundua sukari imeisha. Unakimbia kwenye kibanda kwenda kuchukua sukari. Ukirudi unapoweka sukari, unakuja kugundua hata mkate pia ndani hauna. Tena unarudi kuchukua mkate. Unakaa tu, unachukua mkate kidogo, anakuja rafiki yako. Inabidi uongeze maji. Unapoongeza maji, unagundua kile kiberiti pia kiberiti kimeisha. Kwa sababu ulikuwa umezimisha moto. Inabidi uende dukani kuchukua kiberiti kingine. Hii muda unaofanya kuandaa hii chai ni kiasi gani na hii chai inakuongezea nini? Kwa nini toka asubuhi unapoamka usingeangalia mambo yote unayoyahitaji? Unapokwenda dukani uangalie hivi hapa nani sina nini yani. Hapa sina kiberiti, sina mkate, sina hiki na hiki. Nikienda dukani yake nimenunua vyote hivi, nikirudi nimerudi. Unaweza kama unaandaa chai kwa kutumia muda wa masaa 2, unatumia nguvu 20, alafu hiyo chai inakupa nguvu 3. Unaona akili yao matope. Hayo tofauti na mtu ambaye anauza, anaenda kununua tochi ya 5,000 ili ajafute 200 aliyoipoteza kwenye giza. Ni muda, muda na thamani. Tunacheza sana kwenye kutumia muda. Kwa hapo nazungumzia muda binafsi. Unaamka saa ngapi lakini unalala muda gani? Inawezekana watu wamekuambia kwamba ukilala ndio afya. Hata mimi, wewe ambaye umejiandaa kuwa maskini na kutia moyo, lala. Masaa 8 hayatoshi. Lala 12. Afya yako itakuwa njema sana. Ngozi itakuwa nyororo. Yaani utakuwa uko sawa yani. Lala. Kijana unayesikiza hapa na wewe mtu ambaye huko unasikiza popote pale, nikutie moyo ili afya yako iwe njema, lala. Si uliambiwa kwamba ukilala ndio unakuwa na maendeleo? Lala. Kwa sababu si unaupenda usingizi, lala. Lakini kwa mtu ambaye yuko makini, unahitaji masaa angalau 4 tu ya kulala. Tena mtu ambaye yuko sharp zaidi, hata 4 ni mengi. Masaa 4 yanatosha kabisa kupumzika. Sasa sio tu unalala masaa 4 alafu muda mwingine ufanye kitu. Lazima huo muda pia ufanye mambo yako ya msingi. Uhakikishe yale mambo madogo madogo ambayo yanaweza yakaepukika ukayafanya kwa haraka. Halafu utumie muda mwingi kujiwekeza kwenye yale ambayo unayafanya kila siku. Na kwa sababu muda unaendelea na mambo yanaendelea, usije ukadhani kwamba utakamilisha mambo yote au ndoto zako zote kwa siku moja. Jiwekee nafasi ya kutimiza hatua moja moja ya maono yako kila siku. Kama ni kusoma, soma kidogo kidogo kila siku. Kama ni kuandika, andika kidogo kidogo kila siku. Kama ni mazoezi, fanya kidogo kidogo kila siku. Hivyo ndivyo ambavyo unaendelea kumega maono makubwa kidogo kidogo. Sasa watu wanafikiri kwamba kama ni mwandishi anataka aandike kitabu usiku mmoja. Kama ni mwimbaji basi atunge wimbo uishe siku moja. Kama anataka kusoma kitabu basi asome kitabu siku moja kiishe, sema hapana. Maisha yako hivyo ni kidogo kidogo. Lakini msisitizo wangu, tunza wakati. Ake. Umefika muda wa kuoa na kuolewa. Na unasikia hata ndani umefika muda wa kuoa na kuolewa. Una visingizio vingi. Oa. Oa, usipoteze muda. Kwa sababu huyo muda unaopoteza hautakuja kuufidia. Na unaweza kufikiri kwamba labda lazima uwe na kila kitu ndio uwe umeoa umeolewa. Sio kweli. Kuna watu wengine tu wanajichelewesha tu. Yaani wangeshaoa tu, ni kujipa tu sababu ambazo sio za msingi. Na kimsingi hasolve chochote.
Ila anapeleka tu mbele. Kwa hiyo unajikuta mwaka umekatika, hamna kitu. Unakaa kwenye mahusiano kama vile mnasomea mpaka unaachana yani. Yaani mahusiano kama vile ni shule yani. Mtu anakuwa na degree ya mahusiano. Mtu anakaa kwenye mahusiano miaka 7. Sasa mnafanya nini kwenye mahusiano? Sasa tunapoteza tu muda, si muone. Kama ni mambo ya maisha mtayapata huko ndani. Kama mlianza kwa sababu ya kuanza maisha, heshimu wakati. Heshimu wakati wako. Okay, sio hivyo tu. Yale mambo ambayo unayapanga kwa maana ya kuwekeza, kufanya vitu vya maana, heshimu wakati. Wazo likija ndani yako la maana, usipoteze muda. Anza kulifanyia kazi. Watu wengi wanapata mawazo, Mungu anaweka mawazo ndani yao, lakini wanajivuta mpaka muda wake unapita, alafu inakuwa haina kazi. Haliwezi wazo kuja kichwani mwako kama halina maana, haiwezekani. Ile saa inakuja maana yake ina nguvu na kuna uwezo wa kulitimiza hilo wazo. Ukiona umewaza jambo kwa nguvu sana, ujue kuna uwezo na kuna uwezekano wa hilo jambo kuwa halisi. Sasa mtu akiwaza jambo anaanza anajivunja moyo, si akili zangu, si ni ujinga tu, lakini anyway, timiza hilo wazo, lifanyie kazi. Hata kama ni kwa sehemu basi liandike. Ndio umeanza hatua hiyo, andika. Utakuwa umefika mahali pengine. Sasa kwenye kuheshimu wakati binafsi, inaweza kuwa mtu asione umuhimu. Sawa. Muda wako umeamua kuharibu, ni sawa. Basi heshimu wa wengine. Ndio jambo la pili. Kama muda wako wewe huwezi kuuheshimu, heshimu wa wengine. Watu wengine wamekaa kupotezea wengine muda na kuharibia wengine muda, na hii sio sawa na haikubaliki. Mtu mmekubaliana mkutane mahali fulani saa fulani, anakuweka hapa masaa mawili. Hivi maana yake nini? Hii sio sawa sawa. Kama muda wako wewe hauna thamani, wenzako una thamani. Usimweke mtu mahali bila sababu ya msingi. Kama unajua huwezi kumuona, mwambie tu sitaweza. Na hapa ndio kuna uongo mwingi. Halo, kwenye simu, niko tu hapa karibu. Karibu wapi? Dakika 0. Ama dakika 0 wewe sema tu kwamba mimi hapa niko sehemu fulani, nitakuja baada ya dakika fulani. Wewe hautumii helikopta wala hautumii ungo. Unatumia usafiri wa kawaida na foleni. Acha visingizio, usiwapotezee watu muda. Lakini sio hivyo tu, usiwapotezee watu muda kwa kukaa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu wakati unajua hata huna mpango. Kwa nini unamsumbua mtu wa watu? Yaani umemapproach mtu, mko kwenye mahusiano, alafu ni kama vile unawaza tutaoana, lakini kwenye akili yako unawawazia na wengine. Basi mwambie tu ukweli ili ajue hamsini zake aendelee. Nimeona watu wakilia na kuumia kwa sababu ya hicho chuo cha mahusiano ambacho watu wanakaa kwenye mahusiano mpaka wanazoeana, yani mpaka wanaota kutu, yani mahusiano yenyewe yanakuwa na kutu kwa sababu wamezoeana kupita kiasi. Na mimi mwenyewe binafsi huwa si shauri sana. Ikifika siku kuongea mahusiano nitaongea kwa kina, lakini huwa sishauri sana mahusiano ya muda mrefu na wala sitii moyo. Miaka 5, 6, 7, mnatafuta kitu gani? Nyie mmekuwa ni wazazi ama mnataka kuwa ndugu kabisa, mnataka taasisi ya mahusiano. Uhusiano afu malize, usimpotezee mtu muda. Kwenye maofisi umepewa mradi ufanye, unawaambia nitafanya, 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 lakini hufanyi kitu. Usiwapotezee watu muda. Watu wanaandika miradi ya maendeleo, watu hawafanyi. Na ukiwa na tabia ya kupoteza muda, ndio inafika mpaka kwenye maendeleo kwenye maisha ya kawaida, unakuwa huko serious. Kuna mtu anapewa mradi hafanyi, anasubiri mpaka ifike deadline ndio anaanza kukimbizana nao mradi, na unakuwa hata sio bora. Aidha unajenga kwenye serikali, au unajenga majengo, au unafanya biashara. Usipotezee watu muda, jifunze kuheshimu muda wa watu wengine, kwa sababu muda ni kitu cha thamani. Wako hauna thamani, basi wa wengine uheshimu huo muda. Niseme mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu ambao wako kwenye makanisani ni makontawa wa kuchelewa kwenye ibada. Yaani hata ufanyaje atachelewa tu. Lakini wao, wewe mchungaji, zidisha muda dakika 10 tu, alafu uone wanapokulalamikia. Yaani wao wamechelewa nusu saa nzima. Labda ibada inaanza saa 3, anakuja saa 4. Lakini ikifika saa 7 ameshaanza kuangalia saa. Sasa mbona kama una ujinga nini? Mbona wewe wako wewe huwezi kuangalia? Usinipotezee muda na mimi sikupotezee muda. Tutumie muda sawa sawa.
Naam.
Kwa sababu haiwezi kuwa sawa sawa kuchezea muda wa wenzako. Ukiwa unataka watu waheshimu muda wako, na wewe heshimu wa kwao. Unaenda stendi, unaambiwa basi ndoka sasa hivi. Unakuwa kwenye basi mpaka unasinzia, hata hamuondoki. Yaani sisi tumejifunzaje sisi?
Uongo uongo tu, unakaa kwenye basi mpaka unalala masaa 2 eti mpaka gari lijae. Si ungeniambia tu kama gari linajaa ndio niondoke. Kwa siku nimeenda pale Uyole Mbeya kwenda Dar es Salaam, nimekaa kutoka saa 4 asubuhi, wanasema basi linakuja liko Mlowo. Baadaye akasema liko Songwe. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Kama jamani, ni Mlowo inayoifahamu ya Songwe au ni Mlowo ya Mwanza ambayo ndio hiyo basi liko? Basi lilikuja saa 11 jioni. Unaelewa? Sasa unajiuliza kwa nini tudanganye? Kama umenotice ama umegundua, utagundua yale mabasi na usafiri ambao unawahi watu wanapenda. Unajua kwa nini?
Ndio.
Watu wanapenda muda uwahi. Hata kama basi itawahi dakika 10. Yaani hiyo ni heshima kwamba watu wanaokoa muda. Hakuna anayependa kuweka mahali popote pale.
Kabisa.
Kwa hiyo acha kuwawekesha watu, waambie watu ukweli, waamue kwamba huu ni wakati, hii ndio inatakiwa iwe. Kwa msisitizo wangu, heshimu muda wako, lakini pia heshimu muda wa watu wengine. Sasa nilikuwa nimegusia tu hapa habari ya ibada.
Ndio.
Heshimu muda wa Mungu wa ibada. Hii naongea na watu wa imani zote. Heshimu muda wa Mungu wa ibada. Kama kweli unamheshimu Mungu, Mungu hatakiwi wewe uje umkute. Kwa nadharia kama yuko unapoenda kumwabudu, kwa nadharia hiyo Mungu yuko wakati wote, lakini kama kwenye ibada ni mahali pa kuonana naye, ambaye anapaswa kuwahi ni wewe, sio yeye. Mbona tukiwa tunampokea rais ama kiongozi wote tunawahi kwenye uwanja kumsubiri? Tumekaa hapo uwanjani kama anakuja mwenezi, unakaa uwanjani toka saa 8 hapa anakuja saa 11. Kwa kama hiyo tumewahi. Sasa kwa nini kama unaona na rais ama mkuu wa mkoa unawahi ofisini kwake? Unawahi mtihani, unawahi. Unawahi safari kwenye stendi ya basi unawahi. Unawahi airport unawahi. Tena unawahi kuliko hata kuwahi kwenyewe. Yaani mpaka wenyewe wanaowahi wanasema kweli wewe umewahi. Lakini kila saa ibada hatuwahi. Kwa nini? Mheshimu Mungu. Kama ibada ni saa 3, nitegemea mtu anayempenda Mungu robo saa kabla ya saa 3 yuko ibadani, ili apate utulivu wa kwanza ibada. Sio kama ibada ni saa 3, wewe unaingia saa 3 na dakika 10. Uanze kuwasumbua watu, wanaanza kumwabudu Mungu, wanaanza kusumbua sumbua. Hiyo sio sawa sawa. Na wakati mwingine hatujakuwa tu wakali vya kutosha. Yaani vifaa unakaa mlangoni yani. Ikifika saa 3 kamili pap tunafunga mlango. Umechelewa ibada, nenda tu nyumbani. Usitusumbue. Tumekuwa tu wa huruma na kusaidiana, lakini sio sawa. Na mimi hapa nasema kwa niaba ya kanisa. Kwa mfano, ni marufuku kuingia kwenye ibada wakati kuna kitu kinaendelea katikati. Hasa kwenye makanisa mengi huwa wanafunga milango. Ukiona umefungiwa mlango na ibada imeshaanza, wewe ujione kama wewe ni mjinga sana, kwa sababu hauna sababu ya kuchelewa. Hawa ambao wanachelewa kanisani ndio pia wanawahi kazini. Ujiulize. Tena kazini ni saa 1, ibadani ni saa 3. Mbona kama kuna uzembe ambao sio sawa sawa. Ni kwa sababu kwenye makazini kuna sehemu ya kusaini na kuna sehemu ya kidole kwamba uliingia kazini saa ngapi. Kama tunaweza kuheshimu Kaisari, serikali, kazi kwa kiwango hicho na hatumheshimu Mungu kwa kiwango hicho kidogo tu cha muda, basi Mungu hatumjui. Tuna safari sana ndefu ya kumjua Mungu tunaye, yaani Mungu aliyetupa hizo kazi. Tunawahi kazini, tunachelewa kwake. Na ndio maana mambo mengi sana yanayoanzia rohoni watu hawaoni majibu, hawaoni matokeo, kwa sababu hawajamheshimu kwanza Mungu. Unaenda kimazoea kwenye ibada, ibada yote unaenda kimazoea. Kwa hiyo kama ni kimazoea, mimi nakuangalia tu. Na sasa hivi nimeacha, nimepunguza, lakini ilikuwa kwangu mtu akija kuniona nikisema saa 10 nitaongeza robo saa tu hapo. Ikizidi hiyo sijakuona, ujue nimecancel appointment. Nimekuwa na huruma katikati hapa, nimegundua na walemaza. Natamani kurudi kwenye msingi wangu ule ule kwamba kama ni saa 4 ni saa 4. Robo saa ikipita basi. Kama wewe kwako unaona muda sio muhimu, acha uje mpaka ofisini kwangu afu nikurudishie ofisini kwamba ndugu, muda wako nishafunga, nafanya kitu kingine. Na mara nyingi hatulipii, hatuioni thamani ya kifedha ya muda wetu, ndio maana hatuuheshimu. Ingekuwa muda wako unaulipia, ungekuwa unakuumiza na unakuuma.
Lakini kwa sababu hatuulipii ndio maana tunachezea. Kwa hapa nimekaa tu kwa unyenyekevu na kwa upole kabisa kukwambia ndugu yangu, heshimu ibada. Ibada kama kweli unaenda kumwabudu Mungu, heshimu ibada. Kama unavyoheshimu mtihani, kama unavyoheshimu muda wa airport, muda wa stendi, muda wa interview, basi na hata kwenye ibada pia heshimu hivyo hivyo. Na ukijikuta wewe ndio mchelewaji maarufu kwenye ibada, ujihesabu kama katika watu wapumbavu. Ni wajinga wale ambao wana kipaji maalum, tunaita wapumbavu. Kwa hiyo wewe ni mjinga mpumbavu. Lakini pia tabia nyingine ni ya kutoroka ibadani. Hao ambao ni wachelewaji pia wana tabia ambayo ya ziada. Huwa wanasubiri ibada haijaisha, wameshatoroka tayari. Yaani sisi tukoje? Yaani anaanza kutoa tu baraka mtumishi wa Mungu pale mbele, huyu ashabeba vitu vyake, huyo ameondoka. Why? Unawahi wapi? Na nimekuja kugundua wakati mwingine.